Vipi hapa?
Safi kaka.
Munira yuko wapi?
Mnira kafuata vocha.
Mimi ndo nimemtuma hizo habari za vocha. Hajarudi?
Eh, bado hajarudi.
Kuna foleni eh? Mbali?
Ni hapo.
Safi. Na sio koroma nzuri.
Kila kitu ambacho kimenitokea umekiona. Sasa hivi umeniita unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini? Mimi nimepigwa, cheki alivyonichubua chubua. Mimi kupigwa mtama mimi? Mimi kupigwa mtama? Mimi ni mwizi?
Hapana.
Sasa mpaka naruka ukuta hata kunitetea. Unataka kuniambia nini?
Nji mpenzi wangu, nimetoka huko kote, nimekutafuta kote. Hii ni kuombe msamaha.
Msamaha upi wewe? Si umeona nilivyopigwa mimi? Kile kipigo nilichopigwa kina tofauti gani na mwizi? Eh? Kipigo mimi ni wa kuruka ukuta. Mimi ni wa kupigwa mitama, cheki nilivyochubuka. Kakako ananipiga kama ngoma. Mimi ni mwizi? Mimi ni mwizi? Sasa haya ni mapenzi au ni mateso sasa?
Ji mpenzi wangu,
Tena unaponiita hilo neno mpenzi ndo unanichanganya kabisa, unanikumbusha ile mitama, unanikumbusha yale mabuti na nilivyoruka ukuta.
nisikilize basi. Sio kwamba nimefurahia, mimi mwenyewe nimechukizwa na nimeumia sana.
Mimi na wewe nani anatakiwa kuumia? Mimi ndo wa kuumia kwa kipigo kile, wewe hutakiwi kuumia kwa chochote. Yupi anayeambulia maumivu sasa kati yako wewe na mimi? Yupi?
Ji, unajua kabisa hali yangu ya nyumbani, siruhusiwi kutoka. Yaani hapa nimetumia akili nyingi sana mpaka nimetoka kutafuta wewe. Nikuulize swali,
Uliza.
unanipenda?
Munira. Sasa hayo maswali gani?
Nakuuliza, unanipenda?
Hayo maswali. Wewe ni na maana wewe hujui kama mimi nakupenda?
Hasa mbona nikalipia kiasi hiko?
Uchungu. Yaani ninavyokuona wewe namuona kaka yako, naona ile mitama, mabuti na jinsi ninavyoparamia ukuta. Lakini shukuru Mungu tunayafanya yote na nimeyavumilia kwa sababu mimi nakupenda wewe. Laiti kama wewe ungekuwa una mahusiano na mimi, kitu ambacho ningemfanya yule blaza wako yule boya angenieleza. Kwanza mimi yule simuogopi, heshima tu ya kwamba wewe ni blaza wako ningemuumiza. Mimi sitaki historia ya kuua tu sasa hivi. Ila yule na makanzu kanzu yake kitambi kile kama gurudumu sijui la wapi, ningempiga nimuue yule fala. Sema tu mapenzi ndio amesababisha mimi
Ni boya.
Amna, nilikuwa
Mimi boya, mimi napigwa na kitambi. Nimesema hewa mtukane kwa kulinda wadogo zangu wasiharibiwe, wapate stara katika maisha yao. Lakini ulichosahau kuna vitu vingi vya ajabu hujanifananisha. Niite nguruwe basi.
natania.
Mimi mwenyewe natania, tulia basi. Sasa wewe utaelewa. Mama, shida nini mdogo wangu? Unakosa kitu gani nyumbani? Kila mnachokitaka naweka. Chumba chenu kilikuwa kina TV, nimepambana, nimewekea flat screen. Nimeweka friji chumbani kwenu. Mkaanza kulalamika, oh kaka, tunatoka vigimbi kwenye miguu, tunajisaidia kuchuchuma, tuweke choo cha kukaa. Nimeweka. Haya, shida ni nini mwenetu? Mtoto mbona unanitia ubaya? Ubaya mama, ubaya. Ubaya mwenetu. Kwa nini unataka nionekane mimi mkorofi mtu wa zamani? Au huyo atakupa nini? Hana maisha huyo, yeye mwenyewe anakaa kwa miti kama hivi kama mjusi. Wewe kwani kuna choo cha kukaa?
Sina.
Sasa una maisha gani ya kumdangaje mdogo wangu? Yaani wewe mshamba mmoja alafu unaingia miziki ya kibepari. Sasa mimi wewe huyu sasa, kwa sababu huyu dada yangu hapa ataniona kama muoni sana, anaondoka alafu tunabakia wawili tu, man to man, tunaonyeshana ukenge.
Mimi nilikuwa
Wewe unakula mchunga unakuja kumdanganya mtoto wa kishua. Haya, haraka iwezekanavyo, nikitia mate chini nikiachia hapa na kutafuna. Hai.
Munira unaniacha?
Hebu sogea, tulia mwanangu, kaa hapa.
Samehe mwenzangu.
Yaani hakuna chochote hapa kitakachokusaidia zaidi ya kukubali maumivu. Sio kwamba labda kulia, sio kufanyaje. Wewe una maneno mazuri, mdomo wako ni mchafu kama choo cha jela. Tulia. Tulia mzee. Yaani hapo kinachofuatia sasa ni kupigwa. Na unikimbii kokote, hakuna sehemu ya kuruka ukuta, hakuna. Labda uyayuke. Labda we nani wale spider.
Unanisamehe lakini.
Sikusamei. Na kusamehe vipi wakati umeingia kwenye 18 zangu tu? Oya, we, tupigane. Njoo. Oya. Naweza ikawa noma eh.
Ulika sasa imefikia hatua nadharaulika, na makosa niliyoyafanya ni sawasawa na mcheza ngoma za kibisa kachukua mijoka ile michatu kaifuga kuanzia midogo, imeota meno inaning'ata. What? Unajisikiaje kunitukanisha? How do you feel? Una feel aje kunitukanisha mimi kaka yako? Na kulea katika maadili iliyonyooka, mdogo wangu, uwe na maisha bora, maisha ya imani, maisha ya kitamaduni za Mtanzania. Unaenda kunitukanisha barabarani na mwanamme mjinga mjinga tu. Nonsense, bogus. Mnanitukana hadharani. Basi mngechati mara 10 ningejua moja. Nisingeona mngetumia na message za I'm sorry baby, I'm sorry for what I love you, nini viemoji. Barabarani ananiita mimi mjinga, mshamba. How do you do? How do you do it? Ah? Ndio ulichokitaka hiki. Wewe upo mke wangu, lakini unashindwa kuparticipate. Unashindwa kuparticipate.
Mume wangu sasa unanikosea heshima. Kwa hiyo kwa maana hiyo unamaanisha kusema mimi hawa nawatuma wafanya hayo mambo. Kwa hiyo mimi napenda wenyewe wanavyofanya hayo mambo. Usinikosee heshima mume wangu.
Ha? Wewe unawafundisha kweli? Kwa sababu ndio inabidi ujue ratiba za watoto wa kike wako wapi, kwa sababu kitamaduni, tamaduni za Mwafrika zipo wazi bwana. Mimi ni mwanamume, sina muda kuzungumza na watoto wa kike. Lakini wewe mke wangu unatakiwa ujiwekee muda kwamba hawa ni watoto wa kike, wafundishe maisha. Nimekuuliza watoto wa kike wako wapi? Unanijibu sijui wako huko nje wanafanya shughuli zao. Mara unaniambia sijui nimeambiwa wameenda kununua vocha, na kuja hapa hayupo.
Kwa maana hiyo unataka useme mimi hawa sikae nao siongee. Naongea nao sana mume wangu, naongea nao sana. Nashangaa saa hizi unanidharau, unaanza kusema mimi hawa hapa nawafundisha.
Ha, unanipanda kichwani wakati naongea vitu vya msingi, vitu vya mustakabali wa maisha hapa nyumbani. Unaona nakukosea? Tamaduni za wapi? Ni Waafrika gani wanaishi hivi? Mnanitoa jasho. Vipi nyinyi watoto wa kike hamna huruma na mie kaka yenu? Nifikirie miradi yangu, nifikirie maisha hapa nyumbani, nifikirie mtakula nini, nifikirie mtavaa nini, mtasoma vipi, mmeapply vyuo vikubwa. Lakini mnafanya vitu vya kijinga. Kuna wenzenu wanahitaji ya maisha ya kuishi katika kasri. Hii ni kasri, hii sio nyumba ya kawaida. Hii imepitiliza, ina vyoo vya kukaa. Hii ni kasri. Hii sisi hatuishi katika nyumba za kawaida. Tunaishi katika hekalu. Hekalu la King Kasri. Lakini hili ni hekalu la Mkojani. Sasa basi, sitazungumza tena. We talked to you about last morning. Hii ndio mara ya mwisho. Wakitoka hawa hapa nyumbani, nitakachokifanya na wewe unaondoka katika nyumba yangu, unaondoka katika kasri. Hiyo ndio talaka yako. Na nyinyi mtafute pa kwenda kuishi. Kuanzia hapo tunauvua undugu, tunaonyeshana ukenge. Tunauvua undugu. Nasemaje? Atakayebishe na abishe. Atakayeniona mimi kaka nitamuona dada. Atakayeniona mimi mwehu atakaa nje ya geti langu.
Mmeona mnavyoniponza? Nikiwaambia mnajifanya hamsikii. Leo mimi naambiwa nawafundisha nyie. Endeleeni na tabia zenu.
Sura yako kwangu sio ngeni, lakini sura yangu kwako ni ngeni, na utakuwa unajiuliza katika kichwa chako, huyu bwana mkubwa nimemwona wapi? Labda nikukumbushe kidogo, mnamo miezi miwili mitatu nyuma iliyopita tulikutana siku ya fainali. Mimi nilikuwa nimetokea kijiji kimoja kinaitwa Golimazi. Tulikuja kucheza na nyinyi Mkuyuni.
Ndio.
Mimi ndio mdhamini wa ile timu, nilikuwa nawasaidia kugawa jezi pamoja na mipira, maji ya kunywa pale. Sasa mimi hapo ndo nilipokuona, ulikuwa kwa upande wa ile timu nyingine unatuliza fujo za vijana, ghasia, mtu asiingie uwanjani. Kifupi ulifanya kazi yako kiufanisi, na ndio sababu umenifanya nikutafute leo. Niende kwenye wazifa wangu. Mimi ni tajiri, ni mtu ambaye namiliki nyumba na pesa nyingi benki ambazo zipo karibia pesa zangu katika mabenki kama milioni 150 hivi. Hiyo hela haina kazi yoyote. Yaani hiyo imekaa tu kama akiba kwa sababu nina nyumba kali. Sasa dhumuni langu ni kwamba pale nyumbani kwangu nakaa na mabinti wa kike wadogo zangu kabisa, baba moja mama moja. Lakini wale mabinti wananiuzi, wanataka kuolewa na vijana maskini.
Mimi sitaki ukoo wangu uwe wa kimaskini. Kwa hiyo nataka nitafute mlinzi wa kwenda kuwalinda wadogo zangu, ili mradi wale watoto wasiweze kutoka mpaka nitakapowapeleka mjini kwenda kuwatafutia mabwana wenye hela. Sasa nikajaribu kufikiria nani anaweza kuifanya hii kazi, nikagundua ni wewe, kwa sababu wewe ni mtu mashughuli. Nilivyoulizia tu kwa vijana, haikuwa kazi ngumu kukupata.
Labda mimi nikutoe hofu kiongozi katika swala la kitu ambacho umezungumza. Bwana, mimi ndo kazi yangu. Kama ulivyoona kwenye timu, mimi nasimama kama master, wananiita Ngoma Nagwa, bendera chuma, mlingoti chuma, sio? Umeelewa? Na kuhusu swala lako, sawa, kuhusu swala lako basi wewe ondoa shaka na ujue kabisa umekutana na Guantanamo, sio? Umeelewa hapo mzee baba? Umekutana na Guantanamo hapa kwangu, umefika baba.
Na tukifika pale nyumbani nataka sitaki kukupeleka kama mlinzi, tutakosa vitu vingi.
Ndio.
Nataka nikupeleke kama wale wanaitwa garden love, sijui. Like farmer boy.
Farmer boy. Yes.
Yes I do.
Yani anakuwa ni gentleman.
Hiyo ndo nataka uwe wewe. Kwa sababu pale nyumbani kwangu pana kuku, pana mifugo mingine, bata na vitu vingine. Like unakuwa kama mwangalizi katika ile familia yangu. Kwa hiyo nataka nikuchukua kwa ajili ya hiyo kazi, na nimepanga kwa mwezi nitakulipa shilingi 500,000.
Sasa samani katika hiyo 500,000, kwani usiongeze hapo 100,000? Kwa sababu mimi nitafanya kazi mbili hapo. Nitafanya kazi ya kuwalinda wale mademu wale, lakini pia kuna nani pale masuala ya makukukuku yale. Sasa pia hapo zinabidi uniongezee jiwe moja ambayo itakuwa ni jiwe sita, huku 300,000 na huku 300,000 inakuwa sita.
Au sio? Sasa tufanye 300,000. Utaki basi sasa tukatafuta watu wengine.
Subiri basi kiongozi, sasa ndo tunazungumza hapa, vitu vingine vya kurekebisha. Basi sawa, wewe toa hiyo 500,000 kubwa.
Alafu akachukua nguo zako twende.
Yaani subiri hapo kiongozi, chapu hapo tunatoka.
Wewe 500,000 unaenda kukaa sehemu unakula bure, sehemu safi, choo cha kukaa, bomba la mvua. Unaweza kunafanya shughuli za ulinzi huko unalipwa 140,000.
Bwana Mkulungu.
Yes.
Fresh.
Uko tayari?
Niko good hapa.
Follow me.
Haina noma.
Sasa nadhani nimewaita ghafla ghafla, vitu vyangu ni surprise. Kwa Kiswahili tunasema mshangao. Yaani ni vitu vya kushangaa, ukifanya tayari. Mbele mnamuona kijana smart boy. Kijana huyu nimemleta hapa katika familia hii katika kasri ya Mkojani kwa sababu ya kumweka katika idara ya mifugo. Idara ya mifugo tumeongeza mtu mahiri. Kijana huyu amesomea masomo ya mifugo yanaitwa catering. Masomo haya unafundishwa jinsi ya kufuga mifugo tu na kuihudumia. Mfano, labda bata kavunja mguu, bwana mkubwa ana uwezo wa kumweka piu piu, anampiga na sindano. Kwa hiyo ni kijana ambaye tumemchukua, ana diploma zake kwa ajili ya kuja kuangalia mifugo yetu inastawi vipi. Au sio bwana mke wangu?
Sawa.
Tulikuwa tuna uhaba pale wa kufuga mbuzi na kondoo. Tunafuga vitu vinaenda kuzurura, mtu kapanda mazao yake, ana nyanya, karanga, labda mahindi. Unafuga mbuzi wako anaenda kula mahindi ya watu bwana. Sasa kitu gani namna hiyo? Dhambi, Mungu hapendi. Usifuge kitu ambacho huwezi kukilisha. Kwa hiyo kijana huyu atakuwa anakata majani anawaletea mbuzi. Tunafuga mbuzi wa kizungu. Mbuzi wanataga hadi mayai, wapo. Wapo mbuzi wa mayai. Labda kabla sijafika mbali sana, sijui utajitambulisha au nikutambulishe.
Hapana babangu.
So baba yako boss. Boss hapa hapa. Ukiweka baba unatoka nje ya malengo. Ni bosi wako. I'm boss. I'm pregnant boss.
Sawa. Okay, sawa bosi, naomba nijitambulishe. Mimi kwa jina naitwa Ngoma Nagwa au unaweza ukaniita Nagwa, lakini pia mtaani wanapenda kuniita Bendera Chuma, Mlingoti Chuma. Hilo ndo jina langu. Kwa hiyo naombeni mnipokee na mamangu hapo.
Sio mamako. Na huyu utakuwa unamuita madam. Sio madam wao wanajiita wao tu kwa sababu wanakaa Kinondoni huko mwana. Na mke wangu nataka aitwe madam. Mke wangu utaitwa madam sasa na eti nikiona una nanio sana naenda kukufanyia nanio surgery na wewe unakuwa madam kabisa.
Basi nitakuwa namuita madam, alafu nakuita boss lady.
Hiyo safi, safi sana.
Huyu unamuita madam, mimi unaniita boss lady. Namkubali sana Zari the boss lady. Sasa ile Zari the boss lady, ile boss lady naichukua kama ilivyo.
Ndio.
Tunaendelea na utambulisho. Hawa ni wadogo zangu kabisa.
Sawa.
For reason, from scratch, chini, kuanzia chini nimelea mwenyewe. Huyu ndio mwisho kitinda mimba, ndio amemua marehemu mama. Alivyozaliwa tena pale vurugu vurugu zake mama hapo hapo akafa. Nimelea mwenyewe huyu.
Aise, poleni sana.
Asante bwana, tushapoa, ila ukichukua mshahara wako utanipa rambirambi. Huyu tumenyang'anyana ziwa kutoka mimi, wazazi wakakaa walitengana nini, kutafutana tafutana mambo ya ugomvi ugomvi nini, baadaye ndo akampata huyu, huyu ndo mwisho. Kwa hiyo hii ndio familia. Mke wangu unajitambulisha, nikutambulishe?
Ngoja nijitambulishe mume wangu. Mimi naitwa Amina, Mrs. Mkojani. Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Shukrani sana, asanteni sana. Nashukuru.
Acha kujichekesha basi. Sasa kikubwa tumesha fahamiana, heshima, nidhamu ziendelee. Huyu ni kijana wetu hapa. Sawa sawa jamani, tumalizie tu kwa majina. Sijui niwape nafasi mjitambulishe, lakini acha nimalizie mwenyewe bwana. Huyu anaitwa Munira, yule kule anaitwa Falhati. Munira na Falhati, majina ya Kiarabu. Kwa hiyo wewe karibu sana bwana katika jumba la kitajiri bwana.
Shukrani sana.
Katika mji huu mimi peke yangu ndo nina nyumba nzuri, na mtu anaobisha bisha kwa sababu peke yangu ndo nina choo cha kukaa.
Du, hongera sana.
Kuwa na furaha. Kuwa na furaha kijana. You are welcome.
Thanks a lot my bro.
Kama nilivyokuambia, hii ni kasri, ina kila aina ya mifugo. Humo tuna mpango wa kuagizia kasuku. Kwa tunajaribu kuzungumza na Wakenya wale kina Kibibi, pamoja na wale wengine wale kina Karumanzira watuletee kasuku.
Okay.
Kwa hiyo kama unavyoona hilo jibata jeupe jeupe hilo, mimi nimelipa jina Madrid, hilo jeupe hilo. Alafu kuna yale majogoo, kuna lile kule lile lina kama jiburuji kwa juu, kijikiduku.
Yule mweusi.
Yule mweusi.
Ndio.
Hii ni sehemu ambayo iko na mifugo mingi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe unaangalia mara kwa mara. Bata wanapenda kuoga, usiwe mvivu.
Sawa. Ndio.
500,000 shillings, 500,000 ni pesa nyingi kwa mwezi. Kwa hiyo lazima ujitume. Hata mimi bosi niweze kuona kwamba kijana huyu anajituma, 500,000 yangu inamtoa jasho.
Good.
Unachukua mabata, unachukua sabuni ya unga, unayaogesha.
Kweli.
You understanding?
Yes, I'm understanding you.
Pale unapoona hapo nje hilo ni banda, nilikuwa nataka kufuga hawa nani kondoo pamoja na mbuzi, lakini nilikuwa sina mfugaji.
Ndio.
Sasa kwa sababu umekutana kijana mzuri, umekuja hapa, hakuna shida, hapo tutaweka vitu vyote hapo.
Haina shida kiongozi.
Sawa sawa bwana.
Sawa.
Kwa hiyo ni wewe kupiga kazi kwa bidii, lakini issue ya msingi ni ile ile, haya mengine najizungisha tu.
Si imeisha hii.
Umenielewa mzee?
Haina shida, haina shida.
Haya mengine sio ile napiga piga kelele, mabata na nini, ni kuzugazuga tuone tunakabidhiana kazi, lakini pointi ya msingi hawa mademo hawataki kutoka nje. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi zetu hivyo.
Na mimi sikuangushi. Kwa hiyo nishajua kuku wanakuaje. Kwa hiyo mimi hata sikuangushi. Kwenye swala la kuku hapa tumefika, yani wenyewe wale nikiwakamata kwenye timing zangu.
Piga.
Kupiga nitaua.
Rudisha nani?
Wale nitakachowafanya nawarudisha ndani ili bosi wangu izidi kuenjoy. Kwa hivyo
Sawa sawa. Kwa hiyo basi hakuna shida, shughuli lazima zianze mara moja. Ushaanza kazi. Mambo ya reni reni sipendi. Maadili katika nyumba yangu lazima yafuatwe.
haina shida.
Uhuni wako wa kijinga fanyia kwenu.
Haina shida.
Watakuja wageni hapa mbalimbali, na ndugu zangu wako Uarabuni.
Sawa.
Kina Oso watakuja kuja kunitembelea hapa, Waarabu wenzangu piwa. Sasa wako Oman, wanakukuta una mahereni, wataona vipi bwana Mkojani?
Wako Oman. Kwa hata nguo hivi najua navaa ndefu ndefu.
Vyovyote wherever you are, lakini hereni sikioni.
Na okay.
Hautaki kuvaa ringi yoyote.
Haina shida.
Sawa kijana?
Shukrani bosi.
Utapiga kazi mpaka nitakapokufa, ndo mwisho wa kazi yako.
Sawa, haina shida.
Kwa sababu sasa utakuwa hakuna mtu wa kukulipa mshahara. Utakuja kuwa kama boya boya hivi, au si bwana? Na miaka yapata takribani 20 sijawahi kukaa kwenye gogo.
Mimi mwenyewe nashangaa leo umekuja maskani. Unaonaje lakini ulivyokalia gogo?
Raha?
Eh?
Kukalia kigogo raha.
Sijui wale wa Dar es Salaam wapo katika hali gani?
Hawatakuwa katika hali mbaya sana, lakini kuna wengine wanakalia upanga.
Hasa kule Upanga kule nilipata bahati ya kupaona kwenye taarifa za habari. Laiti kama ningepata kiwanja kule maeneo ya Upanga. Mie napenda kukalia Upanga kuliko Kigogo.
Kule baridi, unajua ile hali ya hewa kama Ulaya, kuzuri
Basi Upanga ndo raha, mfanye mpango ni upate huko huko na mie uwanja ni ukalie vizuri tu.
Da kule kuzuri tofauti na wanakalia Kigogo.
Sasa bwana mkubwa, mi bwana nimekuja hapa ndugu yangu, nina jambo confidential. Lakini nikaangalia hapa kijijini kwetu ni nani naweza kupanga naye jambo langu akawa na siri, hata akilewa asitoe siri hiyo. Swala lililokuwepo ni kuhusiana na wadogo zangu. Kama unavyojua pale nina dada zangu wawili, wale mimi ndio baba, mimi ndio mama, wazazi walikufa muda mrefu. Kwa hiyo nataka wadogo zangu waolewe na wanaume wenye wasifa zao bwana mjini huko. Kwa hiyo ninachokitaka uwalinde wadogo zangu ili wasije wakaharibiwa. Mimi plani zangu nataka waolewe mjini Dar es Salaam huko na watu wenye hela zao. Hapa kijijini kuna nani? Kwa hiyo ulinzi wa pale nyumbani tayari nimeshaweka vizuri, ila wa huku nje bado sijapata mtu makini wa kuweza kuwaangalia. Muda mwingine wanadanganya, wanaenda dukani namna gani. Sasa pale ndo nataka nidhibiti kila sehemu kuwe na kamera zangu. Nataka uwe mlinzi wa wale watoto.
Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ajira yani. Kunakuwa na mshahara. Kama kuna mshahara mbona poa? Hivyo. Da hivyo fresh tu mbona mimi nafanya. Alafu sasa umekutana na mimi nimesomea ramani.
Sasa.
Kwa wale popote watakapoenda, yani nawacholea mchoro. Na taarifa zote lazima zifike. Kingine nimesomea journalism, masuala ya habari, kutafuta habari.
Sasa.
Kwa hiyo nitakuwa nakusanya matukio yote, alafu mwisho wa siku nakuja tuna yakabidhi kwako. Hiyo kwangu kazi rahisi sana. Yaani mimi ni am professional about Spy Kid.
Nzuri hiyo.
Kuwachunguza watoto.
Sawa sawa. Labda katika kuboresha kazi takutafutia makamera na mshahara mzuri wa shilingi 500,000.
500,000? 500,000 sawa. Hapo nitafanya kazi kwa juhudi zote na hutaona kosa hata moja.
Mbona umekubali haraka haraka? Mimi ninavyojua Mtanzania hapo angesema 500,000 ndogo, tufanye 700,000 au 800,000. Bwana sikia bwana, nimejichanganya hela nyingi. Tufanye 200,000.
500,000. Hapo hapo kwenye 500,000 usitake kuharibu. Hapo hapo kwenye 500,000. Kama hutaki basi. Akili yangu ishasoma huko.
Aya basi tufanye hiyo 500,000.
Tunaanza lini kazi?
Sasa hivi.
Leo?
Yaani upo kwenye mradi tayari, ushaingia project.
We.
Ushachukua advance. Sasa wewe fanya kazi yako kwa uweredi ndugu yangu.
Hapa umefika baba.
Na kutegemea kazi ukifanya vizuri. Na kitu kingine cha msingi nitakuchukua pale nyumbani, tutaenda kufanya geresha. Nitakutambulisha pale katika familia kwamba huyu rafiki yangu wa siku nyingi tumesoma wote, kwa hiyo atakuwa anaingia muda wote, msimshangae. Mkiwa barabarani huko msimshangae, kukuwekea kama utando fulani unakuwa FBI. Kule ninakuwa na Interpol, wewe unakuwa ni FBI. Umeelewa bwana?
Sasa.
Bwana mimi nataka kila kitu kiwe bulbul.
Hiyo bulbul. Hiyo. Hiyo bulbul.
Bulbul ndugu yangu. Basi sawa.
Sawa.